Mimi naitwa Dr. Peter Patrick Mfisi, ni kamishina wa kinga na tiba, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na ilianzishwa rasmi mwaka 2017 kwa lengo la kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mikakati tulionayo katika kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni pamoja na kuhakikisha kwamba dawa haziingii nchini, hazizalishwi na wala hazisambazwi. Hii tunaita supply reduction. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa jamii ili jamii isijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunaita demand reduction, yani kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya. Lakini vile vile tunapunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Na hiki ndio kilichotuleta huku kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na kufanya udhibiti wa dawa zenyewe, vile vile inatibu waraibu wa dawa za kulevya ambao wameathirika na dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya yana madhara mengi ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga wana hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya ukimwi, kwa sababu kama tunavyojua wote kwamba virusi vya ukimwi vinaambukizwa kwa njia ya damu. Kwa hiyo watumiaji wa dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga wameathirika sana na virusi vya ukimwi. Kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2014 zilionyesha kwamba watu wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga maambukizi ya ukimwi yalikuwa kwa asilimia 36. Wakati huo kwenye jamii yote yalikuwa kama asilimia 7. Kwa hiyo unaona kwamba miongoni mwa wajidunga maambukizi yalikuwa yako juu sana. Kwa hiyo ni kwa sababu wanaambukizana pale wanapo share au wanapotumia zile, kwa mfano watu watatu pamoja wanaweza kuwa wanatumia sindano moja kujidungia dawa za kulevya. Kwa hiyo matokeo yake kama mmoja wapo ana ukimwi basi wanaambukizwa. Kwa hiyo sisi tuko hapa moja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya, lakini vile vile kuieleza jamii kwamba matumizi ya dawa za kulevya sio tu yanaathiri akili ya mtu, yanaathiri ubongo, yanaathiri uwezo wa kufikiri, lakini vile vile yanaambatana na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, ni kwa sababu ya kutoa elimu kwa jamii kama hiyo, ili jamii isijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya.